Tuelekee huko Kakamega ambako wakazi wa Navakholo wamekanusha madai kuwa ushirikina ulizuia ujenzi wa barabara ya C41 inayounganisha kaunti za Kakamega na Bungoma. Wanasema kucheleweshwa kwa mradi huo hakukutokana na uchawi bali changamoto za usimamizi na matumizi ya fedha zilizokuwa zikitengwa kila mwaka. Sasa ujenzi ukiendelea, wakazi wamepongeza juhudi za viongozi wao katika kusukuma mradi huo. William Makosi alizuru eneo hilo na kufanya mazungumzo na wakazi.
Uchawi au ushirikina
Ilikuwa ushirikina huko nyuma, lakini kwa saa hii vile wameanza kupanua barabara sasa itakuwa vizuri.
Ndio semi ambazo zimekuwa zikitumiwa zaidi katika eneo bunge la Navakholo, kaunti hii ya Kakamega, wengi wakidai swala hili limeweza kukita mizizi na likaweza kuchangia pakubwa kutokuwa na maendeleo eneo hili.
Mambo ya uchawi hiyo mimi siwezi elewa sana, lakini uchawi iko ni vile tu naamini.
Watu walikuwa wanakula pesa wakizungumzia kwamba kuna uchawi, lakini wale viongozi ambao walikuweko katika zile enzi, ndio sababu hii barabara haikuwa inatengenezwa.
Labda wale wakubwa yetu ama waanzilishi yetu kulikuwa inatolewa ni sangine ufisadi ndio iko mingi.
Lakini upanuzi wa barabara hii ni mwamko mpya kwa wakazi wa eneo hili.
Hapo nyuma tulikuwa tunaendea town na bodaboda tunatumia 200 kwenda 200 kurudi, lakini saa hii tunaendea kama ni boda tunatumia 150.
Tutafanya biashara mingi, hata tutachinja mbuzi, watu barabara itabeba watu kutoka Nairobi magari. Hata saa hii msafara inabeba watu from here to Nairobi, hatuende Kakamega, unaingilia gari hapa Ingotse unaenda mpaka Nairobi.
Hii naomba tu hii barabara ifike Kakamega ipate mwangaza.
Sasa wakazi wakitokeza kwa wingi na kutaka barabara hii kuweza kukamilika kwa haraka.
Serikali ya saa hii sasa naona kama imejaribu kusukuma, imejaribu kutengeneza. Ninawaunga mkono ya kwamba wasiti kuendelea.
Kulingana nao, idadi kubwa ya wale ambao hawakuwa wanaendelea na biashara hapa, wale ambao hawakuwa wanasafiri, sasa wanasafiri kutoka maeneo haya hadi katika mjini Kakamega, ambapo wanaunganisha kutoka hapo hadi katika miji mbalimbali nchini. William Makosi, NTV Mashinani, nikiwa eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega.